Nitajitahidi kuzitumia vizuri, na ukiona nimezidi naomba uniondoe hapa mara moja sana. Mimi sio kama Kaka Deus. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Sasa mengi yamezungumzwa. Mimi nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda tulionao. Lakini kama mnavyofahamu, sheria zimesomwa. Ni wajibu wetu sisi kama wadau kutoa maoni na kueleza ni kitu gani kifanyike ili mwisho wa siku tuweze kuwa na chaguzi ambazo tunazihitaji. Nitasisitiza katika mambo machache, na kama nitagusia sheria hii, mswada huu wa sheria Tume ya Taifa ya Uchaguzi, basi ni katika sehemu tu ya kukazia, lakini kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, hii miswada ili iweze kuleta maana ya wadau katika chaguzi, lazima kufanyike marekebisho madogo ya katiba. Kuna mambo ambayo bila kufanyiwa marekebisho ya katiba, wanasheria ambao mko mnafahamu, sheria ndogo haiwezi kwenda kinyume na katiba. Hata tufanye uchambuzi wa namna gani, lakini kama katiba imetoa mwongozo, hatuwezi tukabadilisha kwa kutumia sheria hii. Kwa ili tuweze kubadilisha mambo ambayo tunaona ni vikwazo, lazima marekebisho yafanyike madogo. Na mambo hayo ni kama yapi? Moja, kuna ishu ya ushindi wa rais kupata walau zaidi ya 50%. Yaani rais wa Tanzania kwenye uchaguzi akipata 51%, huyo anapaswa kuwa rais. Lakini kwa utaratibu tulionao sasa hivi na kwa mujibu wa katiba ya sasa hivi tulionayo, ni kwamba rais anaweza akapata hata 30% ya kura zote na bado akawa rais. Aidha hizo 80% wamegawana hawa wengine na kadhalika. Sasa hiyo huwa inakuwa ni shida, kwa sababu unakuwa na kiongozi ambaye hajachaguliwa na wengi, unakuwa na kiongozi ambaye amekataliwa na wengi. Kuna ishu ya viti maalum ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana. Hili ni swala la kikatiba. Mimi ukiniuliza, viti maalum vinatakiwa vifutwe haraka sana, kwa sababu tumeona waliopo kwenye viti maalum jinsi ambavyo wanapata hivyo viti maalum, na unakuta wengi ni wana connection na viongozi wake wa viongozi, wengine wanapeana kama zawadi, na kumekuwepo na malalamiko kwamba viti hivyo wakati mwingine vinapatikana kwa njia za rushwa. Na mimi nina mtoto wa kike, nimeoa, lakini ukiniambia kwamba mke wangu aingie kwenye siasa kwa utaratibu huo, siwezi kukubali, kwa sababu nimekuwa karibu na watu wa aina hiyo na nimeona changamoto ambazo wanapitia. Kwa hiyo mimi mapendekezo yangu na taasisi yetu tunafikiri ni bora tutengeneze utaratibu ambapo jimboni atasimama mgombea wa kiume na mgombea wa kike, na mwisho wa siku watapatikana watu ambao wana uwezo, kwa sababu hakuna chama ambacho kitaweza kupeleka mtu katika uchaguzi ambaye hana uwezo, kwa sababu ni ndugu, kwa sababu ni mpenzi, au kwa sababu nyingine yoyote. Ishu nyingine ambayo inatakiwa irekebishwe ni mamlaka ya rais kwenye katiba. Ukisoma ibara ya 74, ibara ya 74, hususan ibara ya 74(1) imetamka wazi kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu wa tume ya uchaguzi anatakiwa awe na sifa zipi. Sheria hizi, miswada hii haiwezi kurekebisha, isipokuwa lazima tuende kwenye katiba. Kuna ishu ya mgombea binafsi haiwezi kurekebishwa na sheria hii bila kubadilisha katiba. Kuna matokeo rais kupingwa mahakamani. Ibara ya 74, ibara ndogo ya 14, 12 inakupa katazo na onyo kwamba rais hata kama ameshinda kihuni huwezi kwenda mahakamani kupinga matokeo yake na mengine mengi. Lakini vile vile kuna ishu ya katazo la wanachama wa vyama vya siasa.
Tumeona kuna tume zimeanzishwa, kuna tume ya uchunguzi, kuna tume ya usaili. Tumeona sifa za kumpata mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, tumeona sifa za mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini sifa zote walizoweka hajaweka katazo la kwamba mtu huyo asiwe anajihusisha na chama chochote cha siasa. Na tumeona kinachokuwa kinatuvurugia uchaguzi ni kwa sababu wanaogombea wanaosimamia uchaguzi wanakuwa na vyama vya siasa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaamua kuanza kupambana kulinda vyama vyao. Na katiba inasemaje? Ukisoma ibara ya 74, na bahati nzuri mna katiba, ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 inasema hivi: itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa, isipokuwa tu kwamba kila mmoja wao atakuwa na haki ya kupiga kura iliyotajwa katika ibara 5 ya katiba hii. Hilo ni katazo, lakini wote tunafahamu kwamba kumekuwa na shida ambapo wale ambao wanasimamia uchaguzi wamekuwa wakijiunga na vyama vya siasa. Jambo lingine ambalo lipo kwenye tume ambalo kuna mkanganyiko, huyu katibu wa uchaguzi, sheria inasema kwamba huyo ndo atakayekuwa katibu wa kamati ya usaili. Yaani katibu wa kamati ya tume ya uchaguzi atakuwa ni katibu wa kamati ya usaili. Sasa kamati ya usaili ina jukumu la kutengeneza tume. Sasa inakuwaje huyu ambaye ni katibu awe tena ni awe ndio katibu wa tume ya usaili? Kwa hiyo ndio maana mimi nafikiri pamoja na taasisi yetu tunafikiri kwamba katibu wa kamati ya usaili anaweza akawa ni mtumishi mwingine, na tunapendekeza pengine anaweza akawa ni katibu wa tume ya haki za binadamu na utawala bora badala ya kuwa na huyo, kwa sababu hiyo haiwezekani. Na katibu ukisoma ibara ya ukisoma kifungu cha 18 cha kwanza, huyu mtu atapatikana kwa kupendekezwa, kwa kuteuliwa na tume. Sasa anawezaje kupendekezwa kupatikana, mkurugenzi huyu anawezaje kupatikana kwa kuteuliwa na tume ambao yeye pia anashiriki kwenye kamati ya usaili? Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ishu nyingine ambayo mswada huu umepuuza. Mswada huu umepuuza maamuzi mbalimbali ya mahakama kupitia kesi mbalimbali. Kwa kawaida katika utungaji wa sheria huwa kuna eneo la uchambuzi au analysis, ambapo unaanza kusema kwamba sheria hii au mswada huu ambao tunaunda utaenda kinyume na sheria ipi au utaenda kinyume na maamuzi yapi ya mahakama. Lakini naona watunga sheria wetu kwa bahati mbaya hakuweza kuangalia misimamo ya kesi mbalimbali ikiwemo kesi ya Janabo pamoja na Walid Kaburu ambayo ilitoa msimamo juu ya ukataji, masharti ya ukataji wa rufaa au wa kufungua kesi za uchaguzi, kwamba hakuna haja ya kuweka dhamana, kwa sababu ukisema mtu ili aweze kukata rufaa lazima aweke milioni 5 au milioni 10. Kama hana amepoteza hiyo haki. Kuna kesi ya Bob Wangwe ambayo ilipinga wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, lakini tunaona katika sheria hii kifungu cha 6 wamerudisha kwamba wakurugenzi watakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kuna kesi ya Christopher Mtikila ambayo imeweka msimamo juu ya mgombea binafsi, lakini kwenye miswada hii yote wamepuuza na hakuna hilo jambo la mgombea binafsi. Kuna kesi ya Tito Magoti ambayo mahakama ilitoa msimamo juu ya maahabusu pamoja na wafungwa ambao wana vifungo vidogo vya muda mdogo waweze kupiga kura, lakini kwenye miswada hii hawa watu hawajaweza kuzingatia chochote. Lakini kuna ishu nyingine ya mswada umeacha uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna logic yoyote kwamba unakuwa na chaguzi mbili katika interval ya mwaka mmoja. Kwanza ni upotevu wa fedha, lakini vile vile unatengeneza mazingira ya usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo Tegemea kwamba pengine miswada hii ingeweza kuunganisha pia na uchaguzi wa serikali za mitaa, ili mtu anapigia kura mwenyekiti wa serikali za mtaa au wa kijiji, anapiga kura ya udiwani, ubunge na urais. Hii logic ya 2024 uchaguzi unafanyika 2025 haina maana isipokuwa inapoteza fedha za wananchi. Lakini kuna principle katika sheria inaitwa overriding principle au oxygen principle. Hii principle maana yake ni kwamba unatakiwa uangalie malengo uchaguzi ni nini? Ni kutoa haki ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye tume ya uchaguzi na uzoefu, mtu anaweza akaambiwa kwenye kumchagua mtu tumia alama ya tiki katika kibox. Ukipiga tiki ambayo kibox kimeenda nje, wewe tayari umeharibu kura yako. Lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaangalia vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana katika lengo la zoezi zima la uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwenye sheria hii ikazingatia kwamba walau mambo ya msingi ambayo yamewekwa kwenye katiba, mtu akiyakiuka. Kwa mfano, umeambiwa kwamba kugombea urais lazima umetimiza miaka 40. Ukiwa na miaka 25 ukagombea urais, wewe kuenguliwa ni sawa, lakini sio Sofia ambaye ni Sofia PH akiandika Sofia ya F akaondolewa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hakuna logic, hakuna mantiki, isipokuwa tu ni kwamba watu wengine wanashindwa kutambua nini lengo la uchaguzi. Lakini jambo lingine, nakimbia mwenyekiti, utaniwia radhi, lakini ikifika dakika 7 kama nilivyokuambia wewe nisitishe. Bado dakika 3, asante. Kuna issue nyingine kwa mfano kifungu cha 4. Kifungu cha 4 cha mswada huu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kimeweka kama mkanganyiko, kimeweka utaratibu ambao unaweza ukaweka mkanganyiko kwamba kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali inaweza ikasainiwa na mwenyekiti wa tume au na mkurugenzi wa tume. Sasa mkurugenzi na mwenyekiti, ikiwa utaratibu utakuwa hivi, kuna uwezekano sana ukawepo na mgongano. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba walau jukumu hili liwe linafanyika na mwenyekiti, na kama ni mkurugenzi, basi mkurugenzi atafanya kwa niaba ya mwenyekiti. Lakini kifungu kingine cha 5 kinasema wakurugenzi kusimamia uchaguzi, ambacho ni kifungu cha 6(1). Hawa wakurugenzi ambao mahakama imewapiga marufuku, sio mahakama tu ya nje ya Afrika Mashariki, ya mahakama ya Afrika, lakini pia na mahakama kuu ya Tanzania mwaka 2019 iliwakataa kwamba wasio wasimamizi wa uchaguzi. Lakini bahati mbaya sana watunga sheria wamewarudisha, yaani azifu kama hakuna mtu mwingine, watu wengine wa kusimamia uchaguzi katika nchi hii isipokuwa ni wakurugenzi. Sehemu nyingine ambayo kuna mapungufu ukiangalia kifungu cha 6, 2 na 3 utakuta kwamba kuna watumishi wengine, yani watu ambao wanaweza kusimamia uchaguzi ni watumishi au watu wengine ambao wanaweza wakafanyaje, wakasimamia uchaguzi. Lakini kifungu hicho kidogo cha 3 kinazungumzia utaratibu wa kupiga kura, ambapo watu ambao wako nje ya nchi pamoja na wafungwa hawana haki ya kufanya hivyo. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 4 kinasema mtu yoyote kusimamia uchaguzi ni yale yale, kwamba mtu yoyote anaweza kusimamia uchaguzi, lakini hakuna sifa zozote ambazo zimeainishwa, ikiwemo sifa ya mtu kutokuwa na chama chochote cha siasa au sifa ya elimu au sifa ya uadilifu. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akasimamia uchaguzi, ambapo tunafikiri kwamba kifungu hichi hakijakaa sawa sawa. Sehemu nyingine ambayo nafikiri kuna mapungufu, kuna ada kwa kitambulisho. Ukiona kifungu cha 20 kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili pia kinasema endapo kitambulisho cha mpiga kura ulichopewa kitapotea au kitafutika au kitaharibika, ili kupata kingine unatakiwa kulipia. Sasa najiuliza mwananchi labda wa Tarime kule, Kenya Manyori pale,
Kifungu gani hicho?
kifungu cha 20 Kifungu kidogo cha pili pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili. Yaani hata kama ni watu wameandaa kitambulisho ambacho pengine wamekiandaa kwa ubora ambao sio mzuri, kikifutika jina ambao sio kosa la mmiliki wa kitambulisho, huyo mtu ili apate kingine anatakiwa alipie fedha. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hiyo inaweza ikazuia watu wengine kupata vitambulisho kwa ajili ya kupiga kura, iwe ni bure, kwa sababu kama ni kodi katika nchi, watu wanalipa kodi sana. Kama ni tozo, watu wanalipa tozo, na hizo fedha sio kwa ajili ya kupata posho kwa viongozi, ni kwa ajili ya masuala kama haya. Kitokea mtu amepoteza, inatakiwa apatiwe kitambulisho kingine bila malipo yoyote.
Asante Bob, sasa hitimisha.
Asante sana. Kwa kuhitimisha, mimi naheshimu sana muda. Nafikiri bado tuna muda wa kufanya majadiliano. Sisi Jukwaa la Katiba kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na TLS tumefanya uchambuzi. Hata hivi ambavyo tulikuwa tunawaletea ni kwa kudonoa donoa tu. Tumefanya uchambuzi kifungu kwa kifungu, na tunaamini zaidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya kujenga uelewa. Na kwa nini tumeamua kuwekeza juhudi kubwa juu ya sheria hizi? Ni kwa sababu tunaamini uchaguzi ni muhimu sana. Kama tutakuwa nyuma katika michakato ya uchaguzi, maana yake ni kwamba tutakosa fursa ya kushiriki katika uongozi wa nchi yetu kama ambavyo ibara 21 ya katiba inavyosema. Kwa hiyo ni wasihi kwamba tusibaki nyuma, tuendelee kufanya uchambuzi, tuendelee kutengeneza uelewa na tuendelee kuisii serikali pamoja na watunga sheria kwamba tunahitaji tupate tume ambayo ni huru, ambapo mtu akitoka nyumbani kwenda kupiga kura, kura yake iweze kuhesabika. Asante sana.
Asante sana. Shukrani. Naomba tena turudie makofi kwa huyu kaka. Asante sana. Mimi nikisimama na mtu mrefu huwa najisikia niko salama zaidi. Kwa hiyo tuko na watu hapa ndani wanafaa kabisa kuwa. Zamani tukipata